Baada ya soko letu kuungua, tumetoa pole, tumeenda na tumetoa nafasi ya kamati ya ulinzi na usalama na vyombo vingine, tumeunda tume ya kuchunguza. Alikuja waziri, lakini pia tumepata pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na kwamba baada ya kuunda tume na waziri kutoa siku 7, sasa tume imeanza kazi, na nitumie fursa hii kuwasihi wafanyabiashara wa eneo hilo kuendelea kutoa ushirikiano ili serikali ijue chanzo na mwisho mapendekezo na ushauri. Na wakati huo tume inafanya kazi katika siku 7, basi eneo lile liwe wazi kama ambavyo liko sasa, na baada ya hapo tutatoa taarifa hiyo na tutajua hatima ya nini kinachoendelea. Mheshimiwa Waziri, sisi baada ya kupewa taarifa ya ujio wako, kikao hiki tulikijua mapema kwa mtangulizi wako, na tunashukuru kwamba wakati mnakabidhiana mliweka tarehe iendelee kuwa hii hii. Lakini umeona hapa tuko na viongozi wa chama, tunaamini kabisa elimu hii na hamasa itakayotolewa hapa, tunao uwezo wa kushirikiana kwa pamoja tukaifikisha kunakotakiwa. Sisi mkoa wa Dar es Salaam muda wote tumefanikiwa mambo yetu kwa kushirikiana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao tunaamini kabisa wana mtandao mkubwa. Ni chama pekee chenye mfumo ambao unaenda mpaka chini. Yaani habari ya leo ya kuhamasisha watu kuhusu anwani za makazi watazisikia mabalozi. Kwa hiyo balozi ana nyumba 10. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba uwepo wetu sisi wote hapa, watendaji wa serikali na viongozi wa chama, hiyo inatupa fursa sisi ya kwenda kulieneza jambo hili. Mheshimiwa Waziri, jambo hili kwa mkoa wa Dar es Salaam la anwani za makazi limekuja muda muafaka. Wakati mkoa wa Dar es Salaam pia umepata master plan ya mkoa wa Dar es Salaam. Ni jambo ambalo linaenda kwa wakati mmoja. Kuwa na anwani za makazi tutaelezwa, lakini yana faida kubwa sana. Niwaulize tu, huko tunakoingia kwenye mitandao, sisi tumekazana. Ukiulizwa humo unajaza reform, unaulizwa postcode, unaanza kuuliza hivi Tanzania postcode ni kitu gani? Alafu tumekazana SLP au box, wao wanataka physical address. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jambo hili ni muhimu. Lazima na Tanzania isiwe kama kijiji, na ndio maana tumekuwa hatuna information nyingi. Unapojaza unakuta tu unasema dash dash, kwa sababu bado hatujafika huko. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam sisi tunalipokea kwa furaha na tunakuahidi kwa umoja wetu elimu itawafikia wana Dar es Salaam wote kwa kujua faida nyingi zaidi ya kuwa na anwani za makazi katika mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.